Waziri Mkuu Kassim Majaliwa alikuwa katika mto Rufiji katika hafla ya kusherekea uchepushaji wa maji katika mradi huo ili kupisha hatua ya ujenzi wa tuta kubwa la kuhifadhia maji ambayo yanakwenda katika jumba la kufua umeme katika mradi huu, yani power house. Lakini serikali ya awamu ya tano imehakikisha kwamba miradi yote mikubwa inayotekelezwa inanufaisha Watanzania. Kwa taarifa yako sasa, ule mradi wa uwanja mkubwa wa kisasa Dodoma utajengwa kutokana na fedha itakayorudishwa na kampuni inayojenga uwanja huu hapa katika mradi huu. Msemaji mkuu wa serikali Dr. Hassan Abbasi, ambaye ni katibu mkuu wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, anayo furaha kubwa baada ya kupata taarifa hii kutoka kwa waziri mkuu.
Kwa upande wa Wizara ya Habari, sisi ni washiriki muhimu kwenye mradi huu, ndio tunaoshiriki kuutangaza, kueleza wananchi kila hatua, mafanikio, changamoto za mradi. Na kwa muktadha huo ni viombe vyombo vya habari viendelee kutimiza wajibu wao wa kuwaeleza Watanzania kile kinachoendelea. Sisi kila tutakapopata fursa tutawapa nafasi ya kuja kujionea na kuona hatua ambazo mradi umefikiwa. Kwa hiyo vyombo vya habari mpaka sasa vifanye kazi nzuri sana. Nafahamu mradi huu ulikuwa una maeneo mengi hayaeleweki, utaharibu mazingira, lakini leo ukija Rufiji hapa miti ipo. Sehemu ya miti ni ndogo sana, na kitaalamu wanasema miti itakayoguswa ni 1.8% ya miti yote iliyopo. Kwa hiyo miti takriban 99% itakuwepo, itaendelea kuwepo kwa maana ya uoto wa asili. Kwa hiyo ni mradi ambao kidesign umehifadhi mazingira, lakini utaendelea kuzingatia hatua zote ambazo hazitaathiri viumbe hai vilivyomo, wanyama, mimea na wanadamu pia. Lakini la mwisho, mnafahamu mradi huu sasa umeanza kutoa mafanikio mengine tena kwenye jamii yetu ya Tanzania, ukiacha ajira zaidi ya 5,000 ambazo zimetokana na mradi huu mpaka sasa. Viwanda vingi vya ndani mpaka sasa vinauza saruji hapa kwenye mradi, vyakula vingi vinatoka ndani. Yaani ukiacha mafanikio hayo yote, leo tumesikia rasmi kwamba fedha itakayotokana na huduma za kijamii katika mradi huu, baadhi ya miradi itakayohudumiwa ni pamoja na ujenzi wa uwanja mkubwa kabisa wa kitaifa na kimataifa pale Dodoma, uwanja wa michezo, uwanja wetu Changamani wa michezo pale Dodoma. Kwa hiyo kumbe na sisi Wizara ya Habari na sisi watu wa michezo tunakwenda leo rasmi, tumesikia hapa wanakamilisha mazungumzo. Ile fedha ni ya kwetu wa Tanzania, ilitakiwa irudi kwenye miradi. Tumeamua moja ya mradi uwe ujenzi wa uwanja wa kisasa wa michezo wa Dodoma. Kwa hiyo kama alivyoagiza Mheshimiwa Waziri Mkuu kwamba hayo mazungumzo yakamilike haraka iwezekanavyo, sisi wa Wizara ya Habari nafikiri tungetamani hata yakamilike dakika 5 zijazo, 10 zijazo. Na mnafahamu juzi nimepita pale kuangalia eneo lile la uwanja kwa maana eneo lililotengwa liko tayari. Mheshimiwa Rais amekwisha kusema ni miongoni mwa kazi zake za mwanzo kabisa atakazosimamia kuhakikisha Dodoma na nchi inakuwa na uwanja mwingine mkubwa kabisa wa michezo. Kwa hiyo leo Rufiji hapa tunaondoka na furaha nyingine mpya kabisa. Nafikiri hii ndio breaking news.